Na umma kuhusiana na masuala yanayohusu mashindano mbalimbali yakiwepo mashindano ya urembo. Kwa baraza tumeona ni vizuri kuwakumbusha wadau wote wanaoendesha shughuli za sanaa nchini, hususa waandaaji wa mashindano ya urembo au na mashindano mengine yanayohusiana na sanaa kwa ujumla, kwamba tunawakumbusha waweze kufuata sheria, kanuni na taratibu ambazo zinasimamia masuala ya sanaa hapa nchini. Na ni kwa nini baraza limeamua kukumbusha? Ni hivi karibuni tu kwamba kuna swala ambalo lilikuwa linaleta utata kidogo, hasa kwenye masuala ya mashindano ya urembo ikiendana moja kwa moja na swala la utoaji zawadi. Kwa hiyo tunawakumbusha waandaaji wote wa mashindano ambayo yanagusa kipengele cha zawadi kwamba wahakikishe wanafuata sheria, kanuni na taratibu kwa kuwasilisha zawadi zao siku 14 kabla ya kilele cha shindano husika. Katika ngazi ya kitaifa, yale mashindano ambayo yana sura ya kitaifa, zawadi hizo zinakabidhiwa Baraza la Sanaa la Taifa siku 14 kabla ya kilele cha shindano. Na yale mashindano ambayo yako ndani ya halmashauri, zawadi zinatakiwa zikabidhiwe katika ofisi ya maafisa utamaduni siku 14 kabla ya shindano hilo kukamilika. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna tokea utata kwenye eneo la zawadi, na baraza kwa nafasi hii tumeamua kutangazia umma kwamba tumemfungia mwendeshaji wa shindano la Miss Mbeya ambaye hivi karibuni shindano lake halikufuata taratibu, halikufuata sheria, halikufuata kanuni. Huyu anaitwa Edward Majura ambaye anamiliki kampuni inaitwa Click Media Entertainment. Kwa sababu malalamiko yamejitokeza kwa upande wa zawadi, lakini hakufuata sheria, kanuni na taratibu ambazo zinasimamia masuala ya sanaa hapa nchini. Kwa hiyo baraza linapenda kuwakumbusha waandaaji wote ambao sehemu yao katika programu zao au mashindano yao yanahusisha mawakala, kwamba wahakikishe mawakala wote wanafuata sheria, kanuni na taratibu, zikiwepo ni pamoja na usajili, lakini waweze kuonyesha mchakato mzima wa programu ambayo wanaiendesha na wakiwa na uwezo wa kifedha na rasilimali watu.